Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu tena katika mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mchungaji, mwinjilisti, pia ni mwalimu wa shule, pia ni mwalimu wa Injili. Si mwingine bali ni mtumishi wa Mungu Jiru Muna Mpanda.
Mungu ni Mungu tu. Rikarabasakariandorobosaka yekarabasakariboshekерibakura mandorobosakariandorobokora yekarabasakaribakondoробosakabakora yekarabasakaribakundarabasakarbakora yekarabasakaribasekeribakora yerabakurabasakarbakura yekarabasakarabakurabasakarbakura shekerebebebebebebe shekeribakura yekeribabababakanderibasakarabakura yekeribasakaribabukamarabasakarbakura shekeribakundarabasakarabakura mandorobosakariandorobosika shekerababosakariandorobosika shekerabakularibasakarabakura nekeribabosakarideribabosakarabakura nekorobosakabababibababa kindarabasakariandorobokorabasaka yekeribabosakarabakurabasaka mandarabakurabasakarbababa yakarababababa ikarabasakabababa nekeribasokorobobosikara kenerebekorabasakarabakurabasakarbababa nikaparabasakabokorobosaka. Fanya Bwana, fanya Bwana, niko hapa sasa, useme nami, sema nami Bwana, niko tayari kukusikia. Ninaelewa Bwana kwamba upo Roho Mtakatifu katikati yangu. Rokobosakariabasaka, maana wewe ni Mungu. Shuka Roho wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Shakarabasakariandorobosika. Baba, shuka sasa, useme nami usiku wa leo. Ninahitaji Bwana unipe maelekezo mengine kama yapo usiku wa leo. Niko tayari kukutumikia kwa maana nimeamua mwenyewe kwa nafsi yangu kwamba nataka kutumika mbele za Bwana. Horabashakarabasakababa, bila kujali kwamba wanadamu wanasema nini. Ninasimama mwenyewe kwa sababu ninamwelewa Mungu na ninamwamini Mungu kwamba yupo na anatenda mambo makuu na hawezi kuniacha. Sharabakurabasakariandorobosaka malaribokurabasakarbosaka. Sasa sikiliza, mimi nimekuja kwako muda mrefu sana, nimejaribu kuamsha lakini ulikuwa umechoka, nafikiri kwa sababu ya shughuli pia, sio mbaya sana. Penda sana kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna vikosi vimepangwa kwako ili kuharibia kazi hiyo. Sasa nimeandika vitu vingi sana katika ulimwengu wa roho. Nimeandika vitu vifuatavyo. Cha kwanza, nimeandika upewe zawadi yako uliyezawadiwa na Mungu. Hiyo ni zawadi ya pekee sana. Nimeagiza hiyo, upewe hiyo zawadi yako manta okulsa, yani upewe vitu ambavyo Mungu anataka vitokee sasa hivi. Nimeagiza barua hiyo iende mara moja na watu walete hivyo vitu kwako haraka sana ili vianze kuonekana. Nimeagiza barua kutoka mbali sana ipelekwe na ilete majibu haraka sana, kwa sababu watu hawa watakuwa wanaleta vitu vingine ambavyo havijakaa sawa. Kuna watu wamepangwa ili waweze kukuletea uharibifu. Sasa Mina saa ninguyafiha lakini muntu wa mwandi uranwa mpulu wagawe uranwa sogo wagataro uranwa ntonge wagane uranwa nkundu nkundu. Sasa samina nguyafiha pende ajewehanyawo gomurende muntu uyu ikhebija gufenja gumurende bija ikhebija pefo pumuki visu vingi urendele wenye venja vyekurende ngauli uli ngauli uli ngauli uli narendau nandika barua inje moja kwa moja kuno uvenji wako ndorenda kazi weuri wafagari wewe wafa mung'eye bewe wa mung'eye baba naruma barua si ende mainesuke haraka urende mwimo suni jumungu venja urende pindi pindi aje bina mantu gava kulereje kuna mantu jakaja baba ningohanyabu ari kuno ntu ari antu bina mwimo wa chufinjo usumpwa urenda birende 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 pindi aje kuna vintu biliho vyanya kuna muntu lefwasha masohanye musari una matu akwe ulisha hena tuni ngana ntuni chungwe kujogo na shughuli beja byafenje birendeo ari aberhume ibomu lya bale sasa hu belikhonga shiguni shiguni baba ninangu yao malebe mbuyani wingohanga nkhani ni nyingi mwatu beno wanya ngo siku shida ngo bakhane olija benjaliye sobi nawe nawe nocho ni hange hange antwe cho shungwe bili barenda mpembe pembe ya mula kuli ati shungwe kuna so walifo marebo jome khonde sokosi tunta jeguna ntule byanya pe pantuni hangongo hanya mweso ya mweso wina ntuni ntuni wina ntuni ariya mweso wina manto mungu ariya mweso banyiwe wina manto mungu sijui ntuni ntuni kwa ntondaha ntombi mwenye mba kongwelili konjiolecha wolomba Mungu ho sharabakusakama sandarabobo. Yuko Mungu atakutetea katika mvua ambayo sio ya kawaida. Roho Mtakatifu yuko na wewe, atakutetea sio kawaida. Wamesababisha vitu vingine kwa sababu wanaleta vurugu. Sasa wa watu wanaleta vurugu, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Sasa wameharibu vitu fulani fulani katika ulimwengu wa roho, lakini havitaweza kuharibika moja kwa moja. Wanakuambia hivi, wataongea na wewe ana kwa ana ili uache kusema mambo hayo. Sasa uende utawanyoa bila kujua, watanyolewa bila kujua. Nimesema hivi, watakuja kunyolewa bila kujua. Nimekusanya vikosi vyangu vyote vya angani na ardhini, vyote nimeshavikusanya na vimeshakaa tayari kwa ajili ya vita. Wanataka vita na wewe, wanatafuta vita, sio? Sasa kama wanatafuta vita, wewe mtu anayetaka vita unamfanyaje? Mtu akitaka vita unamfanya nini? Mtu anayetaka vita lazima na wewe ukae katika vita, kwa sababu kama ukisema ni eti nianze kusema nimpembeleze mtu alafu huku yuko kwenye vita, atakupiga, atakuwashambulia. Sasa kama wamejipanga kwa ajili ya vita.
Na hamna namna, ni kwa sababu hiyo na mimi nitasimama mwenyewe katika hiyo vita. Ni vita ya kiroho, lakini sio vita ya kimwili. Sasa nitaandaa silaha zote, nitaweka silaha zote tayari na kila kitu kitakaa sawa, ili yoyote atakayesimama kuleta mashambulizi akutane na silaha hizo. Hizo silaha sio silaha za kawaida, ni silaha zenye kuweza kupiga masafa marefu. Hizo zinapiga masafa yasiyosadikika, masafa ambayo hayana vipimo. Ora shaka. Sasa ngoja nifanye kitu kimoja. Ninakwenda kumuuliza Moses, wewe nilikuita uje kuleta vurugu katika nyumba ya Mungu. Nitamuuliza Moses, wewe nilikuita ili ulete vurugu kwenye nyumba ya Mungu. Watu wamekuamini, wameona wewe utaweza kusaidia kanisa, lakini leo unaleta vita na mtumishi wa Mungu. Oh, batika sokoromoshika. Ninamwona Moses sasa, huyu labda anatafuta mambo mengine, sio hivi hivi. Utaonekana kwamba wewe ni mjinga, huna maana. Sasa nitakutana naye uso kwa uso, tamuuliza, hivi wewe unamjua Mungu sawasawa au humjui? Unamwelewa Mungu wewe au humwelewi Mungu? Sasa unajua tena huyo, mimi nitasema naye ana kwa ana, wala wewe usikae useme sijui amenifanya nini. Yule mimi nitakwenda kusema naye ana kwa ana, nitamkuta, nitaongea naye, nitazungumza naye, nitajadili naye, nitamwambia sasa, wewe unataka nini? Unataka kusema nini juu ya mambo hayo? Ataeleza, maana mimi nitamkamata vizuri sana. Nitamwambia, you must speak. What are you talking about? Why are you criticizing your servants or my servants? My servant, why? Are you clever than God? Are you clever than other people? No, I should punish him. I should punish him for just a little bit. And then somebody is going to learn that God is God, not a man. Only God is God, not a man. I call you in very wonderful calling. So why these people are looking the calling of the other people? They don't looking for their calling. Why so? Witendripo kasa amesikia sauti hiyo inayoongea sasa hivi, maana anaelewa sauti ya Mungu. Kuna watu tena wanasema wataongea na nani sasa huyu bwana yuko hivi na hivi na hivi. Wape ruhusa watu wafanye kazi ya Mungu, usiwazuie. Waambie watu twendeni tukahubiri Injili. Weweka mafuta, weweka nini, mtumia gari hiyo hapo, nayo gari, weka mafuta, nenda fanya kazi. Achana na biashara ya watu wasiomjua Mungu, watu ambao hawamwelewi Mungu. Tembea na watu. Kuna watu nitakupa watu imara wafanye kazi ya Mungu pamoja na wewe. Unahangaika na watu ambao hawana hata wito wa maana. Wito wao ni wa kubabaisha tu, wito wa kubabaisha babaisha, wa kuungaunga. Otasokoromoshika. Now I could speak this sentence. So listen to me, please. I am a God from the heaven. My name is God of gods. I come to you to help you about many things. So don't worry. We'll be together. We are going to preach at any country because you have a powerful, a powerful, a powerful miracle. Sekanto soko. Rukostashina Angulus Pasmetesta. Your calling is the wonderful calling, not a normal calling. So don't worry about anybody who criticizes you and says something, oh, this money is just filled by the bad spirit and so on and so on. Why?
So you should keep quiet and look them. Hora shakariposaka mindaro sokoro. I think now we're going to tell you something which is very important also. Something which is very important also. First one, you should be very strong man in spiritual. You should be very strong. Otherwise, you're going to be lazy. You should not be lazy. You should be very strong man. Second one, I call you for one very wonderful calling. So you should obey my calling. The calling is from God, not from the man. Why they are going to, they are just criticize you and say something, oh, this money is this and this and this. Why so? I don't like those people, because those people are not clever, are not a God's man. I just say, fungua baraka za Mungu katikati yako. Mungu afungue baraka katikati yako. Unaona sasa, Mungu anasema lugha mbalimbali, wala huwezi kujali. Utaenda nchi yoyote utahubiri, wala usijali, hata kama Kifaransa kinini kinini. Mungu akitaka kuzungumza na watu atasema tu, kwa sababu yeye ni Mungu. Kutana na watu baadhi ambao wanapenda kazi ya Mungu na wanajali kazi ya Mungu, wewe fanya kazi nao hao. Wako watu wengi wanapenda kazi ya Mungu, utakutana nao wanapenda kazi ya Mungu, wanajali kazi ya Mungu, unafanya kazi nao kwa sababu ni wito wako kufanya kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu atakwenda kukusaidia, atakwenda kukuinua, atakwenda kukubariki, atakwenda kukujaza nguvu na tena na tena na tena na tena. Kwa sababu hiyo afya yako itaimarika, afya yako itakuwa nzuri, na utakuwa ni mtu ambaye unakaa vizuri katika akili yako. Akili yako itaboreshwa, itatulia, wala haitakuwa na papara. Akili yako itaboreshwa, itatulia, haitakuwa na papara. Ndivyo Mungu anavyosema. Kuna vita katikati yako sasa, kwa sababu kuna watu wengine wanajipanga kuleta vita katikati yako. Matokeo yake watajua kwamba Mungu ni Mungu. Hawaelewi kwamba Mungu anasema kwa namna mbalimbali. Hawaelewi Mungu anasema kwa namna mbalimbali. Hawaelewi Mungu yuko katikati anasema na watu waziwazi. Hawaelewi mambo hayo. Wanafikiri kila kitu ni pepo, kila kitu ni majini, kila kitu ni uharibifu. Nani analeta uharibifu? Umeona katika sentensi yoyote nimekuambia ukachome nyumba ya mtu? Au katika sentensi yoyote tangu Mungu anazungumza na wewe ameongea neno gani baya kwamba neno lafanya hivi? Ameongea neno la kumdhuru mtu? Ameongea neno la kuangamiza watu? Roho Mtakatifu anatoa maelekezo namna ya kufanya kazi na kanisa, namna ya kuhubiri Injili, namna ya kuenenda katika maisha. Leo sasa mtu anasimama anasema, huyu ni pepo tu, hatujawahi kuona vitu hivyo. Hawajawahi kuona kwa sababu hawajui Mungu na hawataelewa kwa sababu Mungu hayupo katikati yao. Sasa wewe simama na Mungu na utaendelea kusikia sauti ya Roho Mtakatifu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unaendelea na kazi ya Mungu. Sasa ni wakati wako mzuri sasa wa kufanya kazi, kwa sababu ili waweze kujua kwamba Mungu yupo. Wewe kamata vyombo, fanya kazi ya Injili. Basi unaenda huko unahubiri Injili, wanapiga porojo, wanalala. Wewe piga kazi ya Injili, watu wanaokolewa, watu wanaponywa, inatosha. Kuna vitendo fulani fulani hapa sijavifurahia sana. Kuna watu ambao wanakufuatilia kwa nyuma pia, wanasema tunakwenda tu polepole naye, basi tutaona, lakini bado wanakwenda polepole naye. Sasa wanakufuatilia kwa nyuma nyuma, manake hawana uhakika na vitu unavyowaeleza. Kuna vitendo ambavyo vinafanyika pia katika ulimwengu wa roho ambavyo havijakaa sawa sawa tena. Kuna watu wamepanga njama mbalimbali kuweza kuona kama wewe kweli una Mungu au hauna Mungu. Watakuja kujua kama una Mungu au huna Mungu. Sasa Watapanga, si watafanya nini, si watauliza, si watafanya nini, lakini haieleweki. Watakuja pengine kukaa na wewe ili wapime, waone kama akili yako iko sawa au haiko sawa. Ninakuwa pia na katika jina la Yesu Kristo, nimeapa katika jina la Yesu Kristo, nimeapa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo nitasimama na wewe milele na milele. Nitaona mtu yeyote atakayenyosha mkono wake kuleta uharibifu kwako, akisema kwamba anataka kupanga njama fulani fulani, mimi nitasimama naye kikamilifu, ili atajua kwamba Mungu huwa sio Mungu wa mchezo mchezo. Kanta sotoroboshika. Sasa kuna watu wanakuapishia, wanaapa, yani wanaapa kwamba tutakifanya tu, tutahakikisha tu, itaeleweka tu. Sasa itaeleweka nini? Wewe si mwanadamu tu, utaeleweka, utafanya nini? Sasa kuna watu pia wanasema sisi bwana, sijui kama tutahusika sana na mambo hayo au vipi. Upesi sana, jiepushe na watu waovu, jiepushe na roho ya adui, jiepushe haraka sana, ukae mbali na hiyo roho, kwa sababu ukikaa karibu na watu wa namna hiyo wataweza kukuletea shida katika roho na kuleta mahangaiko katika moyo. Sina sababu sana ya kuzungumza mambo mengi sana, ila nirudi katika agenda ninayoibeba sasa hivi. Agenda ninayoibeba sasa hivi ni agenda moja au mbili au tatu, lakini ni agenda ya kibinafsi sana hiyo. Hiyo agenda ya kwako ni agenda ya kwako na utumishi ambao Mungu amekupa. Nimefikia mahali sasa nimeona uende taratibu, kwa sababu pia kuna vitu vingine vya kukueleza taratibu. Kuna vitendo vimefanyika, vitendo ambavyo havitakuwa vizuri sana, vimesikika katika ulimwengu wa roho, wameongea ongea pia watu wengine katika ulimwengu wa roho. Usifikishie sauti sana, utatembea tembea katika nyumba hii, lakini kuna watu pia wanasema vitu vya namna hii na namna hii na namna hii. Kuna visi ya hapa mara kwa mara. Sasa hivyo vinavyokuja hapa mara kwa mara vinabeba protokali, yani vinabeba protokoli fulani fulani kwa ajili ya kuleta vitu vyao katika nyumba hii. Sasa hao nao ni vitu ambavyo pia ni ngumu kueleze, utaongea na hiyo vitu kwa sababu na wenyewe pia ni watu ambaye wanahusika na mambo fulani fulani hapa. Nikuambie kwamba utafinyanga vitu vyako sawasawa, alafu ukishafinyanga vitu vyako sawasawa utokeze hadharani, uambie nyinyi watoto mnakuja hapa, mkifika hapa ongeeni maneno ya adili, sio maneno ya ovyo ovyo. Waambie kabisa kwamba ongeeni maneno ya adili, hayo ndio maadili ya wanadamu. Kuna watu tena wengine wanasema oh, Pentekoste imeharibiwa, eti Pentekoste imeharibiwa na Wapentekoste, huyu anataka kutuingiza hatarini. Nimesikia hivyo tena. Sasa pana vitu vingi pale katika kanisa la Pentekoste. Ukisema Pentekoste, maanake ni kanisa lote la Pentekoste kwa maana ya ujumla wake Pentekoste. Wapentekoste wameingiza vitu vingi sana katika kanisa, wana vitu vingi sana katika kanisa, wameongeza vitu mbalimbali ambavyo hata kwenye Biblia havipo. Moja, wameongeza liturujia. Liturujia haipo katika Biblia, hiyo imeongezwa na wenyewe hao wanaojiita Wapentekoste. Wameweka liturujia. Kwa nini wameweka liturujia? Huwa wanasema oh, sisi hatuna liturujia, sijui hatuna nini. Liturujia wanayo liturujia, kwa sababu katika ibada zao wanafuata liturujia. Wanasikika wanasema, sasa tunaanza na kitu fulani, tutakwenda na kitu fulani, Zungumza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inyamaze kimya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inyamaze kimya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inyamaze kimya. Sasa wameingiza liturujia, wakaweka liturujia pale, wanasema sisi hatufuati liturujia. Sasa hawafuati liturujia, mbona unatumia liturujia sasa? Wanasema sisi tunaongozwa na Roho. Sasa ni roho yupi anaongoza? Kwani mbona liturujia tu, hamna cha roho, ni liturujia tu hapo inafuatwa. Sasa hiyo ni moja. Mbili, wamegeuza ibada kuwa biashara. Wamefanya biashara katika nyumba ya Mungu. Wanasema sasa leo tutatoa vitu fulani fulani hapa ili tufanye kitu fulani fulani hapa. Sasa kuna vitendo fulani vinafanyika na nini na nini. Sasa kuna watu watatoa, sasa watatoa, mtoe mtoe sasa ili tuweze kufanya kitu fulani. Kuna vitendo hivyo vinafanyika. Sikiliza, utoaji wa Mungu hauko hivyo. Utoaji wa Mungu unaenda na utaratibu wa kimungu, sio utaratibu wa kibinadamu. Kuna vitendo vinafanyika katika ibada kwamba tunatoa sadaka ili tuweze kubarikiwa. Kwa hiyo toeni sadaka mbarikiwe. Sikia, oh, wanabarikiwa na mbariki nani sasa? Wanaposema tunatoa sadaka ili mbarikiwe. Kanisa limeharibika mno katika karne hii. Kuanzia karne kadhaa, kanisa limekuwa na balaa, limekuwa na mikosi, limekuwa linakwenda kama vile halionekani. Hosha karabasaka. Kanisa limeharibika. Watu wanasema hivi, wanasema hivi, wanaongea hivi, wanapeleka hivi, wanasema hivi. Kuna vitendo vingine pia ambavyo vinalikabili kanisa sasa. Ni kanisa la Kipentekoste, nazungumza hivyo. Wameandika habari fulani kwamba msalaba wa Yesu uko mbele. Sasa msalaba wa Yesu uko mbele. Wapi uko mbele? Sasa wanasema msalaba wa Yesu uko mbele, wanadai msalaba wa Yesu uko mbele. Tina sababu venye msalaba wa Yesu usonge. Sasa usonge wewe, tunaona msalaba usonge. Hapo ni udanganyifu mtupu. Hakuna cha msalaba mbele wala nini. Hao wanaongea tu msalaba mbele, msalaba mbele, lakini hawajui maana ya msalaba. Msalaba wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo ni msalaba pekee. Hauwezi kusema msalaba mbele, sijui nini na nini. Nimekusikia pia unasema msalaba bwana ni msalaba tu. Nimeongea na watu wengi kwa sababu pia na wao ni wanadamu, na wao ni wanasikia sikia kama vile na vile na vile. Kuna watu wamesema kutakuwa na sakramenti fulani katika nyumba ya Mungu. Sasa wanasema tutakuwa na sakramenti fulani hapa, kwa hiyo mjiandae, mjiandae kwa ajili ya sakramenti. Unaandaliwa kwa ajili ya sakramenti. Sakramenti hivi sasa wanaandaa ati sakramenti. Sakramenti, sakramenti sio kitu cha kuandaliwa, hiyo ni kitu kinakuwa katika utaratibu wa Mungu. Shabarabasaka minasota. Kuna vitendo bado vinaendelea katika kanisa la Bwana. Kuna watu wanasema sisi Bwana tuko hapa, kwa hiyo tulishabarikiwa, tulishabariki, kwa hiyo tunaendelea kubariki. Sasa unabariki kitu gani? Tunakuombea baraka wewe, lakini Mungu akubariki kwa sababu mipango yako iko wazi sana. Haujasema vitu vibaya, haujasema vitu vya kipuzipuzi, lakini umesema Bwana, mimi niko hivi na hivi, ninahitaji niwe hivi na hivi. Kuna vitendo pia ambavyo vinafanyika katika ibada. Watu bado wanafanya ukahaba katika kanisa, wanafanya ukahaba katika kanisa. Ninaposema Sina maana kwamba wanazini, wanafanya ukahaba, wanafanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Pana watu wamezuka siku hizi wanasema wao ni mapastors, na ni mapastors waliosoma sana, wana elimu kubwa, wamesoma. Sasa hao mapastors wanasoma, wamesoma wapi? Wamesomea nini? Wanakuja wanasema sisi tumesoma, kwa hiyo tunakuja hapa ili kuleta masomo ya Biblia. Sikiliza, hao watu sio watu waliosoma Biblia, ni watu waliopitia Biblia. Hawajasoma Biblia, wamepitia Biblia. Kanisa la Mungu sasa liko kwenye hatari, kwa sababu linakutana na watu mbalimbali, na wengine wanasema na wao wamesoma Biblia, na wao wamesema Biblia, na wao wanajua Biblia. Ruhusa, lakini kusoma hiyo theolojia yako. Usiseme na kuzuia kusoma theolojia. Hiyo soma kwa sababu iko vizuri, itakusaidia pia katika utumishi huko mbele. Oh, parabashakarabasaka. Kuna vitendo fulani pia vinafanyika. Watu wanasema, ah bwana, tuko hapa kwa ajili ya ibada ya Pentekoste. Leo ni siku ya Pentekoste, kwa hiyo tumekuja ili tuingie kwenye Pentekoste. Sasa oh, sikia, Pentekoste haiko hivyo. Ukitamka neno Pentekoste unaongea vitu vingine kabisa kabisa kabisa, kwa sababu Pentekoste ni jumla ya watu wote ambao wanazungumza habari za Roho Mtakatifu. Rafiki, sikia, kutakuwa na watu wengi katikati yako na watasema vitu vingi pia katikati yako. Sasa watakuwa wanasema na wewe kwa namna moja au nyingine, kwa namna mbalimbali, ili wapate kujua maana za Pentekoste. Pentekoste ni watu, sio vitu. Pentekoste inalenga watu, hailengi vitu. Kuna vitendo vinafanyika kwamba sasa kwa sababu tuna Pentekoste, kwa hiyo ninaomba muandae Pentekoste vizuri. Haya, tina skani ile picha niliyokuambia uiweke pale kwenye kile kitabu. Ukisha skani, weka kwenye kile kitabu. Itaskaniwa na mashine vizuri sana, inaskaniwa, inawekwa vizuri, inakaa sawa sawa. Kuna vitu umeweka pale kwenye hicho kitabu vimesikika kwamba haviko vizuri, utaviondoa ili ibaki historia ya Martin Luther. Inabaki historia ya Martin Luther. Pana vitu pia umeweka pale kama vile historia ili kuweka uwiano, sijaona kama ina shida sana, ila inahitaji marekebisho. Usiweke vitu vingi katika hiyo historia ya kawaida ya vitu hivyo ambavyo vinaleta uwiano na historia ya Martin Luther, kwa sababu ukiweka vitu vingi hakuna mtu atasoma. Utapunguza vitu hivyo vibaki vichache sana. Punguza kabisa kabisa kabisa, upunguze vibaki vitu kidogo sana. Yaani utaongea tu vitu vichache pale, unaongea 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 unaongea, vikifika vitu kama kurasa 2, 3, 4, nafikiri zinatosha, ziwe kurasa nyingi sana. Utaongea tu vitu vichache pale kwamba kuna vitu hivi, yani unatoa kama summary fulani hivi, yani unafupisha sana, unafupisha sana, usiongee vitu vingi, sijui kulikuwa na mashine gani, sijui kulikuwa sijui na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Unaweka tu kidogo, kurasa kidogo, summary kidogo, unaeleza kama ni mapinduzi ya viwanda, unaeleza kidogo kwa kifupi sana, unaeleza kuna mapinduzi ya viwanda yalifanyika mwaka hiyo na mwaka huo. Kwa hiyo yalipofanyika mapinduzi ya viwanda yakaweza kusababisha kuleta maendeleo haya, maendeleo haya na haya na haya na haya. Ukishamaliza hapo, utaingia sasa kwenye historia ya Martin Luther. Historia ya Martin Luther inawekwa pia kwenye global, iko kwenye global. Unaweza ukachukua vitu kwenye global ukaangalia kwenye global, ukachukua kwenye global ukaweka kwenye kitabu hicho, badala ya kusema tu kwamba Martin Luther alifanya hivi na hivi, amekwenda hapa na Akasoma mahali fulani, akafanya hivi na hivi, kazi yake ilikuwa ni hivi na hivi, baadaye alifanya hivi na hivi, akaleta mapinduzi kwa namna hii na hii na hii, akabariki watu, akafanya hivi. Basi unasema sema hivi vitu kama hivyo, ili kile kitabu kiweze kukaa vizuri, kisiwe kitabu kizito sana au kikubwa sana, kiweze kuwekwa katika summary. Yani unaweka summary, utakuta vitu vingi sana kwenye global, unaweza kutumia hivyo zaidi kuliko hata hivi ambavyo imeandika, maana vingine tena havina sana uhakika sana, maana walioandika pia ni watu ambao pia wamekutana na hivyo vitu tu katika njia, lakini kuna vitu ambavyo vimewekwa kwenye global vinaweza kuwa ni vya makini zaidi kuliko hivyo walivyoandika. Nimekusikia tena unazungumza, unasema kuna kitabu kinaitwa Mwangaza wa Injili. Katika Mwangaza wa Injili ufanye hivi. Kwenye Mwangaza wa Injili wewe weka orodha ya watu waliohusika katika Mwangaza wa Injili. Usianze kusema mambo mengi sana pale, unaweka watu waliohusika katika Mwangaza wa Injili, wale unaweka tu kwamba ni fulani na fulani na fulani na fulani. Sasa utaanzaje? Utatoa kama utangulizi kidogo, unasema Mwangaza wa Injili ni habari njema za Yesu Kristo ambazo ziliwafikia wanadamu. Sasa unasema katika hayo kuna watu waliohusika katika kutangaza habari njema. Watu hao ni kama vile sasa unaanza kuwataja kama watu waliohusika kwenye Injili. Wako watu wengi waliohusika kwenye Injili. Unasema yuko Mathayo, yuko Luka, yuko Barnaba, yuko Petro, yuko Paulo, yuko nani. Unataja tu kidogo, maana hicho kitabu sio kitabu cha kusema ni kitabu sana kikubwa, ni kutaja tu kidogo sana, unaweka kidogo, watajua lengo lake ni nini. Lengo lake ni kufungua njia kwa ajili ya kuwaleta wengine kwa Kristo, wasio wakasema labda unafanya vitu gani. Maandiko hayo yatakuwa hivyo. Sasa kuna kitabu kingine kinasema Tembelea Watu Wangu. Hapo kuna vitu vingi sana unatakiwa uweke, ila sasa hujaanza kufanya kazi hiyo, na sintaweza kuzungumza katika kitabu hicho. Sasa nafikiri kitakuwa ni kitabu kizuri pia, ila nitakuelekeza vitu vichache pale kwenye kitabu hicho cha Tembelea Watu Wangu. Utaandika vitu vifuatavyo pale. Utaandika kuna vitu nilishatoa mwongozo, kuna vitu kama nilisema, kuna methali za Kiebrania, utaandika methali za Kiebrania, alafu utaandika tena kuna vitu fulani ambavyo ni vya muhimu pia uweke pale, ni vitu vya muhimu sana. Utaweka vitu ambavyo vinaingiliana na kazi yako, vitu ambavyo vinaingiliana na kazi yako. Usiseme ni vitu gani, utasema mimi Mungu aliniita katika mazingira fulani fulani, na sasa ninafanya kitu fulani na fulani, nimefanya kazi zangu za Mungu mahali fulani fulani, nikapita nikaenda mahali fulani fulani. Unaeleza historia yako pale kwa kifupi na kazi ambazo wewe mwenyewe umezifanya. Kwa sababu hiyo watu watajua huyu kweli ana calling. Pale utaandika ni jinsi gani ulianza kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, ni jinsi gani uliokoka wapi, uliokokea wapi, ulifanya nini, ulifanya kazi gani, ukashughulika na nini, ukahubiri wapi na wapi. Unaweza ukataja kwamba nilihubiri maeneo mbalimbali, maeneo ambayo unaweza ukayataja tu, hayana dhambi sana hayo. Utataja, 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 utaeleza hapo, unamaliza hapo. Ukishatoka hapo utaenda kwenye kitu kingine, nafikiri cha tatu, ni cha tatu, Methali za Kiebrania, alafu historia ya utume wako. Ukishamaliza historia ya utume wako, utaenda kitu kingine kinaitwa kitasorosha. Kitasorosha ni vitu ambavyo pia vinakuhusu wewe, pia vitakuwa na vitu vyake pia.
Zinazokabili kazi yako. Unaeleza kuna changamoto hii na hii na hii na hii. Unaondoka hapo sasa kwenye changamoto, unaondoka hapo kwenye changamoto, unaenda kwenye vitu vingine vinaitwa blosa akrusota ishanasa. Hapo sasa utaanza kuandika vitu vingine ambavyo sasa viko kidogo vinaleta habari fulani fulani hivi. Utaanza kuandika ukatibu wako. Katibu wako ataandika vitu pale, atakuandikia yeye mwenyewe, ataandika vitu vyake ambavyo vinapaswa kufanyika pale. Vitu vinavyotaka kufanyika ni vifuatavyo. Utaandika anwani yako na kazi yako na unafanya nini na vitu kama vile scripa. Scripa ni vitu ambavyo vinakuhusu wewe binafsi. Unaandika vitu vyako vinavyokuhusu wewe binafsi. Unaandika mimi naitwa fulani fulani, nimeanza kazi mahali fulani fulani, ninafanya kitu fulani fulani, ni kuambia hivi. Hapo sasa utaandika official things. Official things ni vitu ambavyo vinakupa wewe kibali cha kupata usajili. Kwa hiyo utaingiza vitu vyako pale. Hapo ni kibali cha kupata usajili. Kwa hiyo lazima uandike, unasema mimi ni fulani fulani, ninakaa mahali fulani, ninaishi mahali fulani, nimeongea, nimesikia. Unasema sasa itakuwa vipi? Unasema mimi naitwa fulani, ninakaa mahali fulani, nimeongea vitu vingi sana hapo. Kuna vitu vingi sana hapo utaviona katika ulimwengu wa roho pia, kwa sababu ukikaa kutafakari vitakuwa vinakuja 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 vinakuja. Kwa hiyo hapo ni maanake ni introduction yako, na vile vile kama vile ni contact zako, ili mtu aweze kujua wewe unatokea wapi. Hiyo ni moja. Hiyo ni kitu kingine ambacho naingiza tena hapo kwenye hicho kitabu, ila sio kitabu cha kupeleka kwa watu. Hicho ni kinabaki ni cha kwako, hicho ni cha kwako peke yako, huwezi kumpa mtu hicho. Hicho kinabaki ni personal book, yani hiyo ni taarifa zako unakuwa nazo wewe mwenyewe, sio cha kusomesha watu. Hicho ni cha kwako binafsi, unaweka kwenye faili lako. Sasa kuna katika kitabu hicho tena kuna vitu ambavyo ni vya muhimu pia. Utakuwa unasema vitu vya muhimu ni saini zako zote, maana una saini nyingi sana. Una saini kama ziko saini 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Basi ziko saini 14. Sasa utasaini hizo saini zote 14. Sikia, hizo saini sio saini za kusaini tu kwamba una saini kama saini za kawaida za kibinadamu. Hizo saini ni maneno tu, hayo ni maneno. Utasema ninaandika barua hii kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ninaamini Mungu atanitangulia katika mambo yote ninayoyafanya katika huduma hii, maana huduma hii imetoka kwa Mungu, na kama imetoka kwa Mungu itasimamiwa na Mungu mwenyewe, na ikishasimamiwa na Mungu mwenyewe itakuwa imeleta mafanikio kwa watu wengine. Mimi niko hapa kama balozi tu, kama mwakilishi tu, ili nione vitu ambavyo Mungu anasema na vitakuwa vinatendeka katika siku zijazo. Sasa hiyo ndio saini yako unaweka hapo, maana hiyo ni inaitwa dasantroko. Dasantroko kwa kisomi, manake hiyo ndio kauli yako ya kazi unaifanya. Kwa hiyo unaweka kauli yako ya kazi unaifanya. Kusikia sikia tu hainakuwa na maana sana, lakini inakuwa na nguvu sana, inakuwa na mamlaka sana.
Kumpa mtu mwingine, ni kwa ajili ya kazi ya ofisi tu basi, kwa matumizi ya ofisi, wanasema for official use only. Hiyo ndio iko hivyo. Kwa hiyo umefanya vizuri pia, kwa sababu uko makini na unaendelea kufanya vitu katika hali ya utulivu na umakini wa hali ya juu sana. Nimekupa hivyo, sasa utaweza kuweka vizuri kwa siku inayokuja. Utaendelea, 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 utafika mahali sasa ni mahali pazuri sana. Nasema ubarikiwe, umefanya vizuri sana, uko vizuri, silent, excellent, excellent, wanasema Waingereza excellent, maana good work, you are doing good work. Now you can go and rest, have a rest please. Tomorrow you're going to work, there's something there, you're going to speak with your fellows teachers and so on. So don't worry, you will be there at the school, you will be working and do this and do this. Haya ni maisha. Basi Mungu na kubariki katika hayo. Haleluya, haleluya. Rikabasakarebasheketa korobosaka jevrakabasakariandorobosika rabasaka horibashakaramasakariandorobosika. Baba, asante, pokea sifa na shukrani, ni katika jina la Yesu.